Mimi naitwa Fatuma Nasoro Abdalla, nakaa Kaliua, mfanyabiashara, nauza vitambaa. Walikuja hao vijana wawili kwenye ofisi yangu, wakasema wanasajili namba ya lipa namba, wanatoka kampuni ya Yasi. Basi mimi nikakubali, wakaanza kunisajilia. Walivyoingia katika prosesi za benki, wakasema hii simu yako umeunganisha na simu benki? Nikamwambia ndiyo. Akasema sasa ili benki ikubali kupata wewe lipa namba, unatakiwa iruhusu benki. Basi mimi nikawa nimebonyeza namba zangu za siri bila wao wenyewe kujua. Lakini baadaye wakaja wakaondoka na laini yangu ya simu ambayo ndio iliyokuwa imeunganishwa na simu benki. Wakaniambia sasa dada, sisi tunatoka, baada ya dakika 20 tunarudi, tutakuletea hiyo karatasi yako ya lipa namba, utaanza rasmi matumizi. Basi nimekaa mpaka dakika 20, nikasema mbona hawa kaka mbona hawarudi? Baadaye ndo akaja dada mmoja hivi waga ni mteja wangu, akaniambia dada, nimekupigia simu yako yani upatikani. Nikamwambia mbona simu ninayo hii hapa. Ndo baadaye kushtuka sasa mimi ndo kumpigia yeye ili nijue kwa nini sipatikani, ndo kuangalia namba nyingine wameniwekea, wakaondoka na laini yangu. Ndo nikakimbia moja kwa moja kwa wakala. Nikafika nikamuelezea wakala, nikamwambia wakala ifunge kwa sababu laini yangu nimeunganisha na simu benki. Basi wakala akawa amesema ameshaifunga, baadaye akaniswapia namba hiyo hiyo ya Voda. Basi nikaendelea, nikaenda zangu nyumbani. Kesho yake saa 11:45 message ikaingia kwenye simu yangu kuwa salio lililokuwemo kwenye simu imehamishwa kwenda lipa namba ya Yasi. Ndio hapo niliposhtuka, nikawapigia wale huduma Vodacom, nikaongea nao, nikawaelezea ilivyokuwa. Ndio akasema hii hela imetoka, haijachukua muda mwingi, ngoja tuizuie. Ndio akawa Voda wameizuia, wakanipa masaa 24. Ndio hapo akili kanituma, nikasema hapana, ngoja nikimbie benki. Ndio kwenda benki moja kwa moja, nikamwambia nataka niangalie salio, wakaniruhusu. Nikaenda kuangalia salio, nilichokikuta kwenye salio ni shilingi 6,000 tu. Ndio hapo nilipokimbia moja kwa moja paka kwa meneja, nikamwambia meneja, mimi nilikuwa na salio na nimeshaibiwa, alafu mimi na watoto wadogo na ni mjane, sina mume. Ndio akaniambia hivi, wewe umeibiwaje? Ndio nikamwelezea ilivyokuwa kwa walikuja kunisajilia laini. Kitu ambacho mimi nilichokosea ni ile namba ya siri kuiweka mule, na kisha wakaondoka na laini yangu. Ndo mimi na manager tukaenda pale, akaenda kuangalia zile orodha. Sasa ndo akaniambia, dada, hela zako zimetoka saa 6 usiku, zote zimetoka zinaenda kampuni ya Yasi, lipa namba Yasi, lipa namba Yasi. Ndo akaniambia niende kituo cha polisi. Ndo nikaenda moja kwa moja paka kituo cha polisi. Fika kituo cha polisi nikaelezea, nikawapa na hiyo statement benki. Kwa kweli polisi wamenishughulikia, polisi wamenisaidia, na pia mkuu wa wilaya kanisaidia, mkuu wa mkoa, wote wamenisaidia kwa kweli, nashukuru sana. Mpaka hawa wamekamatwa, hawa ndio waliosababisha mimi maisha yangu kuwa magumu. Mimi sina mume, nina watoto wadogo, wote wananitegemea kusoma. Kwa nini mnachonifanyia hivi? Eh? We hauna huruma. Kwa mfano wewe uwe na dada yako kafiwa na mume, eh? Alafu aje afanyiwe kitendo kama hiki, wewe utajisikiaje? Wewe nakuuliza, wewe uliosema wewe sio tapeli, nakuuliza. Eh? Huna huruma. Mimi na watoto wadogo wananitegemea, mwingine ni mdogo kabisa, kila kitu kinaniangalia mimi, unaenda kunifanyia hiki. Bado nilikuambia we kaka, usije kuwa ni tapeli ukasema hapana, shika na kitambulisho changu hichi hapa, mimi natoka Yasi. Kumbe we ni tapeli, umeniibia, umenirudisha kila kitu nyuma. Mimi sasa hivi nahangaika, sina kitu, vitu vyote umeshabeba, mali yote nilioachiwa umechukua. Naomba kama unanisikia nirudishie haki yangu. Hiyo ni haki yangu, ni kwa ajili ya watoto wangu wadogo wananiangalia mimi.